Katika taarifa nyingine, chama cha ODM kimetangaza kuandaa zoezi la uchaguzi wa viongozi wake mashinani mwisho wa mwezi wa Julai, huku kikiwataka Wakenya kujitokeza na kushiriki kwenye zoezi la usajili wa kura na vitambulisho linaloendelea kwa sasa. Wakiongozwa na viongozi wake wakuu kwenye harambee katika shule ya Olimpiki mtaani Kibera, kinara wa CORD Raila Odinga alikashifu serikali kuhusiana na makadirio ya bajeti yaliyosomwa wiki jana. Ali Manzu na taarifa kamili kutoka Kibera.
Siku chache baada ya serikali kusoma bajeti ya kipindi cha mwaka 2015 hadi 2016, upinzani umedai kuwa serikali imewahadaa Wakenya kwa makadirio hayo walioyataja kuwafaidi wachache tu. Viongozi wakuu wa ODM katika sherehe ya kuchangisha fedha mtaani Kibera wamedai kuwa bajeti hiyo ina mapungufu ya shilingi bilioni 569.
The budget Rotich read in parliament last week was a con. Sawa sawa. I want to tell him as an expert in finance that you cannot prepare budget for a country with a deficit of 569 billion shillings.
Mimi nikaangalia hawa watu wa Jubilee hawajui kuendesha uchumi, imewashinda, hawawezi na hataweza.
Wanakoda hawakuachia hapo, kwani waliulaumu uongozi wa Jubilee kwa yaliyomsibu Bi Monica Juma baada ya idadi kuu ya wabunge kupinga uteuzi wake.
Umeona paka anakula watoto yake, wanamwingilia mama moja hapo naitwa ati nani, Mama Juma. Mama Juma hana hatia.
Mimi napata ripoti huko bungeni ya kwamba huyu bwana yake alituma ripoti huko ICC ambaye anasema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta ni mtu ya Mungiki. Sasa watu wa Jubilee wamekasirika na hiyo report, wasiletee sisi hapa sarakasi ndani ya bunge.
Huku zoezi la usajili likiendelea, ODM imewataka wafuasi wake kujitokeza kwa wingi ili kuweza kujisajili.
2017 tumeshaamua kila mtu na kura yake, kila mtu na ID yake, na hatucheki na mtu.
Hii uchaguzi wa 2017 mimi nitachukua jukumu la Nairobi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi kama wanafuasi wa ODM tumeshika kura, tumeshika ID, tunajua 2017 Uhuru ameenda nyumbani.
Chama cha ODM kimetangaza kuandaa uteuzi wa viongozi wake wa mashinani tarehe 25 mwezi wa Julai mwaka huu, huku wito ukitolewa kwa vijana na kina mama kushiriki nafasi za uongozi katika chama hicho. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.